Ya mtaalamu wa afya kuhusu kiwango cha bia kinachoshauriwa kutumiwa na mtu kwa siku imezidi kuibua maoni tofauti. Safari hii wachambuzi wakijikita katika ujazo wa chupa, wingi wa kileo, afya ya mnywaji na mchanganyiko wa kinywaji chenyewe. Akizungumza na gazeti la Mwananchi jana kuhusu hoja ya unywaji wa bia zenye mchanganyiko tofauti, Profesa Harun Nyangori, daktari mshauri mwandamizi wa magonjwa ya ndani ya maradhi ya moyo wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, alisema ni muhimu kutambua tofauti hiyo. Hoja ya pili iliyofisha hoja hizo za unywaji wa bia moja au mbili ni kuhusu tofauti ya kilevi kilichomo kwenye bia husika. Profesa Nyangori alitolea mfano kuwa kuna bia zina kilevi cha asilimia 4.4, 4.5, 5.0, 5.5 au zaidi. Hivyo si sahihi kuhitimisha idadi ya unywaji wa bia bila kuelekeza tofauti hiyo. Alisema kuna magonjwa mtu anaweza akawa anaugua, lakini hata akinywa bia hawezi kudhurika, na yapo mengine ambayo tiba yake haimruhusu mgonjwa aguse aina yoyote ya kilevi. Wakati mjadala huo ukiendelea, mwenendo wa uzalishaji wa bia nchini katika kipindi vya miaka 4 iliyopita unaonyesha kushuka kwa lita milioni 33. Mwaka 2018 uzalishaji ulikuwa lita milioni 413, mwaka 2019 lita milioni 319, mwaka 2020 lita milioni 289, mwaka 2021 lita milioni 280. Hata hivyo, Profesa Abeli Kinyondo kutoka idara ya uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM aliiambia Mwananchi kuwa miongoni mwa sababu husika huko sio tu ni mahubiri ya wataalamu wa afya na viongozi wa dini, bali changamoto ya hali za kiuchumi. Mwanasaikolojia Charles Muhando alisema licha ya changamoto za uchumi, elimu ya madhara itolewayo kwa mifano hivi sasa inaendelea kuwafanya watu watambue namna gani ya wanaweza kulinda afya zao.